Kabla tulikuwa tukizungumzia juu ya mgawanyiko wa unafiki, tukazungumzia juu ya mgawanyiko wa sifa ya unafiki, na katika mgawanyiko huo tukataja sifa ya mwanzo kabisa ya nifaq ambayo mtu ameikusudia kwa makusudi kudhihirisha Uislamu mbele ya Waislamu, lakini ndani ya moyo wake akawa yeye ni kinyume na Uislamu. Na katika hadithi hii tulikuwa tukizungumza Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul tumemuona katika darasa hili iliyopita, alidhihirisha Uislamu na akaficha unafiki, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an Karim, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaacha waumini katika ile neema walionayo ya Uislamu. Hawaachi Mwenyezi Mungu watu hivi hivi wakadanganyana, miongoni mwao wakawa wazuri na wabaya wakachanganyika, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, ila Mwenyezi Mungu atapambanua siku moja watoke walio wabaya ndani yake kutokana na wale walio wema. Kwa hiyo ikatokezea sababu Abdullah bin Ubay bin Salul akadhihirisha sasa kile ambacho alikificha muda mrefu, akalaamini ya kwamba yeye wakati wa njiani akaapa ya kwamba atamtoa Muhammad ambaye ni dhalili. Wakifika tu Madina atamtoa Muhammad ambaye ni dhalili, na mtoaji ni yeye ambaye ndiye mwenye nguvu. Tukaona ya kwamba mwanawe Abdullah ibn Ubay bin Salul alikuwa akiitwa Abdullah vile vile, yani Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Aliposikia habari hii kwamba baba yake amesema hivyo, basi moja kwa moja alimzuilia baba yake na akamwambia, wallahi lan tadkhula almadinata hatta ya'dhana laka rasulullah. Ilimchoma kauli ya baba yake dhidi ya Mtume, akamwambia, na mimi ninaapa ya kwamba wewe baba yangu hutoingia Madina mpaka labda mjumbe wa Mwenyezi Mungu akupe idhini uingie, lakini kuanzia sasa hivi utabaki nje. Tadkhulu dhalila, ikiwa utaingia utaingia ni mnyonge. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa al-aziz, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, na sio yeye ndiye mnyonge na wewe ndiye mwenye nguvu, bali wewe ndiye utakayekuwa dhalili na mjumbe wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye nguvu. Hiyo ndiyo imani ya mtoto anaidhihirisha kwa baba yake. Baba yake amedhihirisha unafiki kwa mtume, yeye mtoto anadhihirisha imani kwa baba yake. Al-imanu sani'u al-ajaib, imani huwa inafanya mambo ya kimaajabu.
Al-imanu sani'u al-mu'jizati, imani desturi yake huwa inafanya mambo ya miujiza. Al-imanu idha basharat bashashatuhu shighafa al-qulub, imani miangaza yake ikishafika barabara katika sehemu za moyo, basi yakadu yaj'alu al-mustahila mumkinan, hukurubia kulifanya jambo ambalo haliwezekani likawezekana. Yakadu yaj'alu al-laila nahara, imani ikishapenya mpaka ikatulia kwenye moyo, inakaribia kuufanya usiku ugeuke uwe mchana. Wayakadu yaj'alu al-bahra al-milha al-ujaja adban furatan salsabila, na inakaribia kuyageuza maji ya chumvi ya bahari ambayo chumvi iliyokuwa chungu, inakaribia kabisa imani kuigeuza bahari ile ikawa ni maji ya baridi matamu mno yatiririkayo katika kinywa. Al-imanu min asrari llahi, kwa hakika imani ni katika siri za Mwenyezi Mungu. Alwaladu yaghliqu abwab almadina, mtoto mtu anafunga milango ya Madina fi wajhi abihi, katika uso wa baba yake. Lianna abahu asaa ila rasulillahi, kwa sababu baba yake ametenda uovu kumtendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametamka maneno mabaya, maneno ambayo hayalaiki kutamka mtu kumtamkia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wayati alwalad, baada ya kumzuia baba yake asiingie Madina, Abdallah bin Abdallah bin Ubay bin Saluli akaja zake ila Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akafika kwa Mtume wa fi adabi wa khuluqin yaqulu lirasuli sallallahu alayhi wasallam, na kwa adabu na tabia zilizokuwa njema, kwa upole kabisa anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, balaghani annaka ahdarta dama abi, mimi nimepata habari inazungumzwa na Waislamu humu Madina ya kwamba wewe umeshakuwa una mpango wa kuimwaga damu ya baba yangu kwa uovu wa maneno aliyotamka dhidi yako, na kwa sababu ya kuficha unafiki kwa katika moyo wake siku nyingi akadhihirisha Uislamu. Wa adhinta fi qatlihi, na tayari umeshatoa idhini ya kuuawa baba yangu. Huenda ukampa mtu yoyote katika Uislamu akakata kichwa baba yangu. Sasa mimi nasema hivi, ikiwa ni hivyo, ya Habib Allah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, in kunta turidu qatla abi, ikiwa wewe unakusudia kumuua baba yangu, na kuomba Bwana Mtume, fadhan li ana biqatli, niruhusu mimi mwenyewe niwe ndiye wa kumuua yeye baba yangu. Fadhan li, niruhusu mimi mwenyewe, ana biqatlihi, mimi niwe ndiye wa kumuua baba yangu, kwa sababu fawallahi law adhinta li biqatlihi, mimi naapa kiapo kumtaja Mwenyezi Mungu, lau kama utaniruhusu mimi kumuua baba yangu, ma taraddadtu lahdhatan, sitorejea nyuma nikasita hata sekunde moja. Hapo hapo baada ya kunipa amri nitamkata kichwa. Walau taadhana lighairi, na laiti kama utamruhusu mwingine biqatli abi, kwa kumuua baba yangu, fa ana la utiqu, basi mimi nakwambia Bwana Mtume, sitoweza kustahimili an ara qatili abi, kumshuhudia mtu mwingine anakata kichwa baba yangu, damu pale ikachemka. Faaktulahu fihi, na mimi itabidi pengine Niharibikiwe na akili, nitake kulipa kisasi, nimuue mtu atomuua baba yangu, na nikifanya hivyo fa akuna kad qataltu mu'mina, nitakuwa nimemuua mtu mwenye kuamini bimunafiki, kwa sababu kwamba kamuua baba yangu mnafiki. Na kuomba ya Rasulullah, idhan li ana biqatli, niruhusu mimi niwe ndiye muuaji wa baba yangu. Famadha qala alhabibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nini alijibu kipenzi cha Mwenyezi Mungu kwa maneno hayo? Mtoto mtu kapitani anataka apewe ruhusa ya kumuua baba yake Abdallah bin Ubay bin Salul kwa sababu ya maneno maovu aliyotamka dhidi ya Mtume Mwenyezi Mungu. Atadruna madha qala lahu alhabibu, mnakijua kitu gani alichomjibu Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala lahu ya Abdallah, bwana Mtume akamwambia, sikiliza ewe Abdallah, ma adhintu li ahadin biqatli abika, mimi sikumruhusu yoyote kumuua baba yako. Na kama umeyasikia hayo yanazungumzwa nje, si mambo ambayo yanatokana na mimi, labda watu wanapeleka maburungutu ya maneno. Mimi sikumruhusu yoyote kumuua baba yako. Wa maadha Allahi, tena nakwambia, nataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, an yakula nasu, wasije wakasema watu, inna Muhammadan yaktulu ashabahu, Muhammad anawaua masahaba zake, kwa sababu baba yako yeye kadhihirisha ni Muislamu, anaswali na Waislamu. Kwa sababu ya kutamka maneno hayo tu, mimi siruhusu na najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuruhusu ruhusa hiyo, wasije wakasema maadui wa Uislamu kama mnaona mambo hayo, Muhammad sasa anaua masahaba wake mwenyewe. Adabun wa rifatun, hiyo ni adabu na cheo kikubwa kinachoonyeshwa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu namna gani anavyotunza mambo katika dini ya Uislamu. Alikuwa na wakati mgumu sana, alikuwa na kipindi kigumu sana na Mtume. Ndani ya umma wa Kiislamu kuna watu wabaya mno, lakini pamoja na ubaya wao walichukua hadhari kubwa kuja kuwadhuru ili wakaja wakapata watu sababu ya kutukania Uislamu, na kwa hali hiyo itakuwa Uislamu pengine hata kwa watu wema usingefahamika vizuri, watu wakiacha. Ndio mshairi akasema kuhusu tabia zake Bwana Mtume, in kana ruknun qaimun fi hadhihi dunya, ingelikuwa ni jengo na kuna nguzo za simenti, kuna nguzo zilizotiwa zege zimesimama kwa ajili ya kusimamisha jengo hilo, fa anta ibani, basi mimi nasema wewe Muhammad ungelikuwa ndo mjengaji wake jengo hilo. In kana lilakhlaqi ruknun qaimun fi hadhihi dunya, ingelikuwa kwa ajili ya tabia tukufu ni kama namna ya nguzo iliyosimama kwa ajili ya jengo maalum hapa duniani. Fa anta albani, kwa tabia tukufu lazima utakuwa wewe Muhammad ndo mjengaji wake. Almajdu washarafu rafiu sahifatun, utukufu na tabia zilizonyanyuka juu ni kama sahifa. Ju'ilat laha al-akhlaqu kalunwani, zimejaliwa hizo kwenye tabia zako Mtume ni kama anwani. Ukitaka kumjua Muhammad utamjua kwa tabia tukufu, na Mola wako ndivyo alipokwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Mtume anamjibu mtoto wa Abdallah bin Ubay bin Saluli, ya Abdallah, ma adhintu fi qatli abika, mimi sikutoa amri ya kuuawa baba yako, isipokuwa Nilichoruhusu mimi ni hichi. Kisikize vizuri, pengine wanafiki wengine sasa wanaleta zogo makusudi, wanatamani lipatikane hilo ili wapate kuharibu Uislamu. Mimi nimeruhusu na nakwambia na wewe vile vile, kama umefunga milango baba yako siingie Madina, basi mimi innama adhintu lahu an yadkhula Madina, mimi namruhusu baba yako aingie Madina. Kusikia hivyo mtoto wa Abdallah bin Ubay bin Saluli akasalimu amri hali ya kuwa ni mnyonge sana, kwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu ameshamruhusu baba yake ambaye katamka maneno maovu kwa mtume aingie Madina, wakati yeye alishamfungia milango. Faadhina lahu Abdullah, hakuwa la kufanya nini isipokuwa na yeye Abdallah alimruhusu baba yake kuingia Madina. Wa maa dhalika indama qadima Abdullah ibn Ubay, na pamoja na hayo wakati alipoingia Abdallah bin Ubay, baba mtu ambaye yeye ni kabiru munafiqina wa raisu hizbi nifaq, ni kubwa la wanafiki na alikuwa ni kiongozi wa juu, raisi wa kikundi cha unafiki pale Madina. Indama qadima ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipofika kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aksama, akala kiapo wakati anatajiwa, bwana wewe, Qur'ani inaeleza waziwazi, mtume katamka waziwazi ya kwamba kuna mtoto akaja akatoa habari kuhusu wewe, maneno uliyosema kadha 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 kadha, na hivi sasa watu wote wasisikia baadhi ya aya za kuhusu wewe. Maneno uliyosema ni kwamba la in raja'na ila almadinati, tutakaporejea sisi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhallu, watawatoa wale watukufu katika Madina hiyo, kuwatoa waliokuwa wanyonge. Aya zinasoma baadhi ya sura iliyokuja. Alipotamka maneno hayo, alipotamkiwa maneno hayo Abdallah, aksama, akala kiapo billahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, annahu ma qala shay'an yudhi Rasulullah, akaapa wallahi, yeye hakutamka neno lolote la kumudhi mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa fi hadha yaqulu Maulana tabaraka wa taala, na katika tukio hili ndiyo Mola wetu anasema bismillahir rahmanir rahim, idha jaaka almunafiquna, wakati watakapokujia Muhammad wanafiki, qalu, husema nashhadu annaka la nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia sisi ya kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Mwenyezi Mungu hata kama hawakushuhudia wao, yeye anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia, innal munafiqina lakadhibuna, hakika ya wanafiki ni wenye kusema uongo. Ittakhadhu aymanahum, wao walichukua viapo vyao hivyo junnatan, kuwa ni ngao, fasaddu an sabilillahi, basi wakajizuilia wao na kuzuilia na wengine wengi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Innahum, hakika hao, saa ma kanu ya'maluna, ni mabaya sana ambayo walikuwa wakiyafanya. Ayuha al-ikhwa, walana antaqilu bihadaratikum ila sayyidina, na sasa kidogo nitaondoka kwenye hadhara yenu hii na baada kwanza hapo na kwenda kwa bwana wetu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi mashhad akhar, katika mashhad nyingine. Abdullah ibn Ubay yanamu, pale Mtume akakataza kabisa asiuawe, kwa sababu kadhihirisha nini? Uislamu. Na yoyote mwenye kutamka tamko hili la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, amekwisha.
Ameshajisalimisha damu yake kwa upande wa Uislamu, hawana ruksa kabisa kumdhuru. Ilibidi aachwe Abdallah bin Ubay bin Salul na rafiki wake. Lakini tunaondoka kwenye maudhui hiyo na tunakwenda kwenye maudhui nyingine sasa. Tizama, Abdallah bin Ubay bin Salul ilifika wakati umri wake sasa umefikia kikomo, Mola wake sasa akakumchukua kwenye ufalme wake. Yanamu ala firashi lmauti. Sasa Abdallah bin Ubay bin Salul analala katika tandiko la mauti, yuko katika sakarati lmauti. Wabnuhu Abdullahi, na sasa yule yule mwanawe aliyekuwa anamtaka idhini mjumbe wa Mwenyezi Mungu apewe ruhusa ya kumuoa, ambaye alimfungia milango asiingie Madina, sasa katika wakati huu roho imemgeuka, kwa sababu Qur'ani imetamka maneno mabaya sana kuhusu baba yake na kuonyesha kwamba ametumia kwa mtume, wala hazikushuka tena aya nyingine. Kuna siri hukumu ambayo kapewa baba yake na Qur'ani katika sura maalum, sura Munafikuna, inazungumza habari ya baba yake Abdullah bin Ubay bin Salul. Hiyo idha jaaka munafikuna ilikuwa chanzo ni yeye. Sasa alipokuwa katika sakarati mauti, wabnuhu Abdullah as-sahabiyu, mwanawe Abdullah sahaba mzuri wa Mtume, Muislamu mzuri alikuwa, yati ila Rasulillahi, anakuja kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kufika anamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Abdallahi ibni Ubay ala firashi lmauti, hivi ni kwa wako baba yangu Abdallah bin Ubay yuko katika sakarati mauti sasa hivi, au halafu ataondoka duniani. Bwana Mtume anamuuliza, ehe, wa madha turidu ya Abdullah, ndiyo baba yako yuko katika sakarati mauti, wewe wataka nini sasa kwangu? Mtume Abdallah akamwambia, uridu kamisaka, nimekuja nataka kanzu yako ya Rasulullah. Kanzu yangu ya nini? Hata ukafinahu fihi, ili nikafinie baba yangu, hiyo ndiyo sanda yake, labda Mwenyezi Mungu atamuonea huruma. Asa Allahu an yukhaffifa anhu, huenda Mwenyezi Mungu akampunguzia labda adhabu au akampunguzia sakarati mauti, akampunguzia adhabu ya kaburi. Na naomba Bwana Mtume, nipe kanzu yako naomba mwenyewe. Huna yajizu lisan walbayan waljanan walbanan. Hapa sasa atakachokifanya Mtume kinashinda ulimi kuweza kueleza, unashinda ubainifu wa ilmu ya bayani kubainisha ni nini tabia alizokuwa nazo, inashinda akili kuweza kufikiria ni mtu wa aina gani yeye, kinashinda kila kitu. Kamisu Rasulullahi, huyu Abdallah anaitaka kanzu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, liyukafana fihi Abdullah, ili akafiniwe kanzu hiyo Abdallah baba yake, alladhi, ambaye baba yake qala, ametamka maneno saukhriju Muhammadan, mimi nikiingia Madina katika njiani nitamtoa Muhammadi min almadinati dhalilan, aliyekuwa ni mnyonge, wa ana azizu, na mimi ni mwenye nguvu. Sasa mtoto mtu anataka kanzu ya baba yake ya Mtume akakafinie baba yake, anatamka maneno hayo. Walaisa al-amru iktasara ala dhalik, na jambo la baba yake halikufikia hapo tu kwamba labda siku hiyo kateleza, labda hamaki zimemjia kwa kumwona mtu mmoja katika watu wa Madina anaolewa na muhajir, labda tuseme hamaki zimemjia, kateleza kutamka maneno hayo. Bal innahu qabla dhalika, bali Abdallah bin Ubay bin Saluli kabla ya tukio hili, sabba umma almu'minina, aliwahi kumtukana mama wa Waislamu. Nani? Aisha. Alimtukana mama Aisha radhiyallahu anha. Kamtukana vipi?
Kamtukana matusi makubwa ambayo Mtume kayaweka mina sab'i mubiqati, ni katika mambo saba ya kumwangamizia mtu amali zake zote njema alizifanya, basi hapa huangamia kama atafala yote, anabaki muflis. Amemtukana bizina, mama Waislamu wamezini. Ramaha bizina, amemgurumishia uongo kwamba yeye amezini. Wahiya nasika, na ilhali Bibi Aisha ni mtawa almisaru, ambaye yuko kwenye ngome min almuhsanati, katika wanawake watawa, alafifa, aliyejizuilia na kila aina ya uchafu, atahira, ni bibi aliye msafi. Aisha atharu min mai sahabi, Aisha usafi wake ni safi kuliko maji yatokayo mawinguni kabla ya kudondoka kwenye paa. Mvua inaponyesha maji yake, Mwenyezi Mungu anayataja, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Ikiwa mtu atayakinga maji yale safi bila ya kuangukia popote, ni ma'an tahura, maji yenye kutahirisha kila kitu. Na hata katika elimu ya teknolojia iliyopo sasa ulimwenguni, mafundi makenika wanaohusika na vyombo vya moto wanakwambia maji ya mvua kama utayakinga bila ya kugusa popote pale, basi unaweza kuyatumia katika betri ya motukari au betri ya chombo cha moto, na yakawa ni safi kabisa kuliko maji mengine yote. Wakati betri inapokosa maji hayo inaweza kuungulia baridi ikawaka na isifanye kazi tena. Basi maji ya mvua yale utakuyakinga, lakini uwanjani bila kugusa popote pale, ni maji ambayo Mwenyezi Mungu kayatamkia zamani, maa tahura. Usafi wa Bibi Aisha ni kuliko maji yateremkayo mbinguni. Aisha tu ansau, Bibi Aisha yuko mweupe anang'ara, min alghamami fi samaiha, kuliko hata mawingu yanayokwenda juu yanaonekana meupe. Basi weupe wa Aisha ni kuliko hiyo. Baraa Allahu, Bibi Aisha amepata kutakaswa na muumbaji mwenyewe, kasafishwa na Mwenyezi Mungu. Tuhuma hii ilipokuja, kasafishwa na Mwenyezi Mungu min fawqi sab'i samawati, huko kutoka katika mbingu saba. Vipi katakaswa? Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yarmuna almuhsanati, hakika wale wanaowavurumishia wanawake wema kama Bibi Aisha kwa machafu ya zinaa, alghafilati, wanawake waliokuwa ni watawa, alghafilati, wameghafilika, hawana habari na uchafu wowote, almu'minati, wenye kuamini Mwenyezi Mungu, wanaotuhumu vibaya hawa, lu'inu fi dunya wal akhirah, kwa hakika wamelaaniwa dunia na akhira, walahum adhabun adhim, na watapambana na adhabu iliyokuwa kubwa. Yauma, siku ambayo tashhadu alaihim alsinatuhum, zitashuhudia dhidi yao ndimi zao wenyewe, wa aidihim, na miguu yao na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'maluna, kwa sababu ya mambo waliyofanya. Yaumaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, siku hiyo Mwenyezi Mungu atawalipa wao malipo yao ya haki, wayalamuna, na watajua anna Allaha huwa alhaqu mubin, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli na yeye ndiye mkubwa. Man hadhihi, nani Bibi Aisha nafikiri? Atarmi man bizina, wewe Abdallah bin Ubay bin Saluli unamrejelea nani uchafu wa zina? Atadri bintu man hiya, unamjua Aisha ni mtoto wa nani? Atadri zawju man hadhihi, unamjua mke wa nani huyu? Huyu kwa ufupi, Mwenyezi Mungu amesema katika kuonyesha weupe wake kuliko hata mawingu ya mvua mbinguni, katika kuonyesha usafi wake kuliko maji ya mvua yateremkayo kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Aisha, alkhabithatu lilkhabithina. Imewekwa kawaida ya Mwenyezi Mungu siku zote duniani, wanawake wabaya ambao ni wazinifu, ambao ni waovu, imewekwa siku zote lilkhabithina, watakuwa ni wake wa watu wabaya vile wanaume. Walkhabithuna, na wanaume wabaya, walevi, wevi, wazinifu, washirikishaji Mungu. Lilkhabithati, imewekwa kuwa watakuwa ni wenzi wao wanawake wabaya vile vile, wazuri kwa wazuri na wabaya kwa wabaya. Watayibatu, na wanawake wazuri, litayibina, ni kwa ajili ya wanaume wazuri. Watayibuna, na wanaume wazuri, litayibat, ni kwa ajili ya wanawake wazuri vile vile. Sasa ukipata maneno kama hayo kwenye Qur'ani, halafu Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema ulaika, hao tuliokutajia wazuri hao, mubarrauna mimma yaqulun, wanaepushwa mbali, wako mbali kabisa na wanayosema wanafiki. Lahum maghfiratu, wao wana msamaha hata kwa vijikosa vidogo vidogo wamekosea, wa rizqun karim, na wana riziki za heshima huko akhera. Je, ikiwa wabaya kwa wabaya na wazuri kwa wazuri, liko swala hilo linaulizwa kuhusu Aisha, hal hunaka atyabu min rasulillah, yuko katika ardhi hii aliyewahi kuwa mzuri kuliko Muhammad, kuliko Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mola wake anamtamkia maneno wa innaka la'ala khuluqin adhim, na maneno mengine wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe uko juu ya tabia tukufu na hakuna mzuri mno. Mwenyezi Mungu amemridhia sana. Hal hunaka atyabu min ummi almu'minina, je, yuko yeyote ambaye anapita kwenye uzuri kuliko mama wa Waislamu Aisha bintu man? Bintu Abi Bakr. Indama qala laha Abu Bakr, ilipokuja tuhuma kwamba Aisha amefanya uchafu wa zinaa, baba yake ambaye ni sahaba mkubwa wa Mtume alimwendea mwanawe akamwambia, ya Aisha, we Aisha wewe, wa bainahu wa bainaha hadha alkalam, baina ya mtu na mtoto mtu hapa ikawa yanapita maneno haya. Sikiliza Aisha mwanangu, sema ukweli wako. Yanazungumzwa nje ni maneno makubwa mno, mpaka mumeo ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu unamwona akakufurika siku hizi, anakuja hapa wewe uko kwenu, anapiga hodi, anauliza ndani ya mjambo, amekwisha neno zake, hakuna kuzungumza hivi wala hivi. Sasa nakwambia, in kunti faalti hadha, mwanangu, kama umelifanya lisemalo, fastaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Faqalat lahu, Bibi Aisha alimjibu babake, akamwambia ya Aba Bakr, na wewe baba vile vile unajua hivyo. Na kuuliza baba, wakati huo Bibi Aisha analia kwa kwikwi, hana raha kabisa. Akamwambia, wa hal anta faalta dhalika ya Aba Bakri, wewe vile vile unaniambia kwamba umefanya hivyo, mimi mwanao halali haramu mimi. Wewe nakuuliza mimba yule alozaa mwanangu, naambia kweli kweli. Qala Sayyidina Abu Bakar akajibu, maadha Allahi, ama kwa hilo najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Ala, wewe unajilinda kwa Mwenyezi Mungu, alifanyiki hilo. Qalat lahu, basi Bibi Aisha kumwambia baba yake, fakaifa tardha li, basi vipi baba yangu unaridhia kwangu mimi mithla hadha ya abatahu, mfano wa jambo kama hili ewe baba. Wabaraaha Allahu min fawqi sab'i tibaqi, Mwenyezi Mungu akamtakasa Bibi Aisha kutoka huko kwenye mbingu saba. Sasa Abdullah bin Ubay bin Saluli mwanawe anataka kanzu ya Mtume akakafiniwe baba mtu, ili huenda Mwenyezi Mungu akamuonea huruma akampunguzia adhabu. Huyo baba mtu huyo alichokifanya sio kama katamka maneno ya kumfukuza Mtume tu Madina, bali kawahi kumzulia uongo mkewe Mtume ambaye ni mama wa Waislamu. Uongo wenyewe ni uongo wa zinaa. Je, bwana Mtume ataitoa kanzu hiyo, mambo yatakuwaje? Inshallah tutakutana katika darasa ijayo inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Quran warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم Allah الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة Allah وبركاته.